Karibu tena Caro's Kitchen. Na leo nataka kuwaletea recipe ya kupika mkate wa sinia ama mkate wa kumimina, mkate wa mchele ama rice cake ni sawa, lakini jina maarufu ni mkate wa sinia. Na mahitaji yetu itakuwa ni mchele, nimeuloweka usiku mzima. Unaweza tumia mchele wowote ni sawa, mimi nimeuloweka usiku mzima. Alafu nitatumia sukari kikombe kimoja. Hii ni brown sugar, unaweza tumia yoyote. Nitatumia iliki, nitatumia na mdalasini. Mdalasini sio lazima, mimi napenda. Nitatumia iriki vijiko viwili na nitatumia tui la nazi. Na leo tunapika mkate wa sinia kwa kutumia gesi. Na tutaupika direct, hatutauweka kwa oven. Hata kama ni gesi hatutauweka kwa kama tulivyozoea masufuria mawili mawili, hapana. Tutaupika direct kwenye gesi. Ni tukienda kwa mbele mtaona. Nitaweka mchele wangu ambao nimeutoa maji kwenye blender, na mchele wangu ni vikombe viwili. Baada ya kuweka mchele, nitaweka na iliki, kisha nitaweka mdalasini ama cinnamon kidogo, alafu kisha nitaweka sukari, kisha nitaweka hamira, lakini sitaweka sahihi mpaka mchanganyiko wangu uchanganye. Nitaweka tui la nazi, kisha nitaanza kublend. Hakikisha una blend huku unazima mashine yako ili kuepusha mashine yako kuungua. Na baada ya mchanganyiko wako kuanza kuwa mzito, utaweka hamira na utaendelea kuchanganya. Na baada ya kublend, huu ndio mchanganyiko wetu. Usiwe mzito sana wala usiwe mwepesi sana. Nitaenda kuacha muda wa lisaa zima ama lisaa na nusu, kisha nitarejea tena. Na baada ya dakika 45 nimeosha mkono wangu na mkate wetu umeumuka. Japo si ulienda juu ukashuka chini. So nitaenda kuonyesha jinsi ya kubake. Utachukua flampeni yako ama sufuria. Hii ni non-stick, haishiki, lakini huu mkate unapenda kushika. Kwa tahadhari, ninaweka bata, unaweza paka mafuta ni sawa, na mimi nimeamua kutumia hii pan. Na utaweka mkate wako. Ukishaweka mkate wako, nitawasha jiko.
Nitaweka moto mdogo, kisha nitaweka pani. Hakikisha moto wako unakuwa mdogo, na kisha nitafunika. Nitaacha kama dakika 30 ama 45 huku nikiangalia. Nataka kuonyesha kidogo, kama mnavyoona umeanza kukauka na hatutaki kutoa moto. Na baada ya kuona mkate wako umekauka kama hivyo, na mimi pia ni mara yangu ya kwanza kutengeneza hivi, kwa hiyo nikaamua kushare na nyie. Nitazima moto, nadhani mnaona ulivyokuwa. Umekauka na chini. So nitachoenda kufanya, nitaenda kupeleka kwa oven na nitaweka grill peke yake. Yaani nikimaanisha nitachoma juu, nitaweka moto juu, na kama hauna oven utatumia makaa, utaweka makaa yako juu tu, chini kusiwe na moto. Na ngoje tuone mkate wetu utavotoka. Kama mnavyoona mkate wangu nimeupiga kwenye grill na umetoka vizuri, ni mlaini. Siri ya kupika mkate wa kumimina kama mkate wa mchele wa hivi unakuwa soft sana, hata upike siku tatu, ukae siku tatu, unakuwa mwepesi sana. Bado ni moto, nitauacha upoe, kisha nitakuja kukata ili muweze kuona ndani. Na nimekata mkate wangu kama mnavyoona, ni mlaini sana sana sana, umeiva kote, ni softi kama mnavyoona, naweza kuonyesha umetokea vizuri na ni rahisi tu, haihitaji oven. Upo kama mkate wa sinia mwingine. Nimewaambia ni mara yangu ya kwanza kujaribu, kwa hiyo nikaona nishare na nyie, na kama mnavyoona huku chini umeiva pia, ni mlaini. Nikaona nishare na nyie recipe hii kwa wale ambao wamezoea kutumia makaa ama hawana gesi, iwe rahisi sana. Msisahau kusubscribe, kulike na kushare Caro's Kitchen kwa kupata recipe simple na rahisi sana. Mkate wangu wa sinia ni mzuri na nilikuwa sijakula siku nyingi, so leo nitaenjoy. Unaweza kulia kitu chochote, maziwa, chai, kahawa, kitu chochote unachopendelea, na siku yako ikawa nzuri. Tupatane tena, bye bye. Kama mnavyoona nimeacha mkate wetu upoe, na mkate wetu ni laini sana kama mnavyoona, umeiva vizuri na ni laini. Unaweza kaa hata siku tatu kama utaweka kwa mfuko wa nailoni, bado uwe mtamu. Na sikuweka mafuta, hii ni nazi. So nilitaka kupoesha na niwaonyeshe. Na mkate wetu ukiukata ukiwa wa moto unashika kwenye kisu, kwa hiyo niliacha upoe kisha nikaukata na ukatokea vizuri. Msisahau pia tena kusubscribe Caro's Kitchen. Asanteni sana.